Kwa sababu kupiga kura ni haki ya msingi ya kila Mtanzania, lakini kama haujajiandikisha hautaweza kupiga kura. Hivyo niwaombe sana, twendeni tukajiandikishe. Kwa hiyo kipindi hiki wale ambao hatujajiandikisha, na kama wapo vijana wetu ambao wametimiza miaka 18 kwa sasa, twendeni tukahakikishe tunawaandikisha kwenye madaftari yale kwa kuwahimiza. Inawezekana vijana wetu hawajui kama kuna umuhimu wa kujiandikisha, lakini tukae nao tuwaambie na tuwasisitize wakajiandikishe. Ndugu zangu, tunalo wimbi la ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu, kwa wakina mama, lakini sasa pia kwa wakina baba upo. Tunasikia wakina baba wengi wanalalamika wanapigwa majumbani. Uongo? Mnasikia eh? Kwa hiyo niwaombeni sana sana wakina mama, twende tukawalee vizuri wakina baba, tusiwapige. CCM oye! Lakini wakina baba pia mtulee vyema sisi wakina mama. Katika nchi yetu hii ya Tanzania, mambo ya kupigana haya sio mila na tamaduni zetu. Niwaombe sana turudishe mila na tamaduni zetu. Sisi ni watu wa kupendana sana, watu wa kufurahikiana muda wote. Twendeni tukaishi vizuri kama tulivyokuwa tukiishi kipindi cha nyuma. Mila na desturi zetu za Mtanzania lazima zilindwe. Kina mama oye! Tunao watoto wetu wadogo. Sasa hivi kuna wimbi la ukatili wa kijinsia wanaofanyiwa watoto. Mtoto amefanya kitu kidogo, unamchoma moto au unamsababishia matatizo mabaya ya kisaikolojia. Hivyo niwaombe sana wakina mama, najua tuna kazi nyingi na kina baba tunahangaika kutafuta maisha, lakini niwaombe sana tushirikiane vizuri na watoto wetu, tuongee nao. Hali sasa sio nzuri. Tukiendelea kuficha ficha yako mambo, mama hutakiwi kumwambia mtoto wako, sio kipindi cha sasa. Hiki kipindi ni cha utandawazi. Tuhakikishe tunaongea na watoto wetu masuala mazuri na ya kimsingi, na kama litampata tukio itakuwa rahisi yeye kukusogelea kukwambia. Lakini wewe ukikaa tu, haya mambo hayaruhusiwi kumwambia mtoto, sio kipindi hiki cha sasa. CCM oye! Kwa hiyo tuangalie watoto wetu kwa jicho la tatu. Ndugu zangu, hiki ni kipindi tunaelekea cha uchaguzi mkuu. Sisi wenyewe hapa tumethibitisha kwa ulimi wetu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa katika kijiji chetu hiki cha Msanga. Tumeona tunao mradi mkubwa wa maji umeletwa hapa. Hii ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mama na ndoo kichwani. Ile ndoo mama aitue sasa, maji yaweze kutoka katika majumba yetu. Hivyo sisi wote tuna kila sababu ya kumshukuru na kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Lakini tunaona tunazo shule hapa za msingi na za sekondari ambazo zimeletewa fedha nyingi sana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi makubwa, lakini tumeshuhudia na Mheshimiwa Diwani hapa amesema tunayo zahanati hapa, lakini barabara kama hiyo imetoka kwenye TARURA na sasa imepata pesa nyingi na kuja kutengenezwa na TANROADS. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu, lazima tuende tukapige kura za kishindo kwenye boksi la kura mwaka huu. Kura zote ziende kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini wapo wanachama wa vyama vingine, niwaombe sana tukae nao, tujenge hoja, tuwaambie kwa nini tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan.
Watatuunga mkono na wenyewe watakipigia kura Chama cha Mapinduzi. Lakini ikifika muda, mwenye macho haambiwi tazama, anaangalia Kisarawe maendeleo, Msanga maendeleo, anasema hapa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Mwisho wa siku watu wote wale wa vyama vya upinzani, mimi nina hakika wataenda kumpigia kura Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hakuna maendeleo yanapatikana bila Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge wenu anahangaika sana na anapambana sana, anamaliza soli ya kiatu kuhakikisha anawapambania wana Kisarawe. Hivyo niwaombe sana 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 wana Kisarawe, tumuunge mkono na tushirikiane Mheshimiwa Waziri Jafo, kwa sababu bado yuko madarakani. Ikifika kipindi cha uchaguzi tutapima, tutaona Mheshimiwa Jafo ametufanyia nini. Na nina imani kubwa sana kijana wenu ataendelea kupata kura nyingi za ndio. Uongo uongo? Jafo oye! Ng'ara Jafo ng'ara! Inshallah tuombeane dua, tuombeane heri. Maendeleo ya Msanga hapa yanaletwa na sisi wanamsanga wenyewe. Hakuna mtu atatuletea maendeleo bila sisi wenyewe. Kwa hiyo tushikamane, tuhakikishe tunashirikiana vyema.